Boss, report attendance.
Aya, vizuri. Nitasaini baadaye kwa sababu bado nina mgeni.
Okay.
Mr. Mfariji, hii ndo ofisi yetu. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huru kabisa ukiwepo hapa.
Asante Mr. Sedeve, maana sikutarajia kuwepo mahali hapa, ila kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi nimesomea taaluma ya udokta. Inakuwaje kuhusu hii?
Bila shaka vyeti vyako nimevisoma na unakidhi vigezo vya kufanya kazi katika kampuni yetu. Kwa hiyo ondoa shaka na wasi.
Okay, sawa. Mimi ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako. Kampuni hii inahusika na biashara gani? Yaani inajihusisha na nini labda?
Oh, swali zuri sana, swali zuri sana Mr. Mfariji. Kampuni yetu inajihusisha na usambazaji wa magari Afrika Mashariki. Tunapokea magari kutoka China, India na Australia. Halafu tunasambaza katika nchi za Afrika kama Congo, Burundi, Kenya, Zambia na Uganda.
Sawa, nimekuelewa. Ila sikia nikwambie, mimi siko tayari kufanya kazi kwenye hii kampuni yenu. Tafadhali sana.
Nisikilize mimi Mfariji, wewe ndo mtu unayetakiwa kufanya kazi katika ofisi hii. Kwa hiyo nakupa siku hii tu za kufikiria, uje na majibu sahihi. Mbona kama uso wako hauna furaha? Alafu kama hauna furaha wapata kazi, kuna nini?
Sedeve, ina maana umechukua vyeti vyangu kwa siri na kuvipeleka kwenye ile kampuni bila kunishirikisha mimi, si ndio?
Faridi, hebu acha kunilaumu, mimi sina utoto huo. Vipi kwani umefanikiwa au?
Ndiyo, nimefanikiwa, ila nimekataa, siwezi kufanya kazi kwenye ile kampuni kwa sababu sio taaluma ambayo mimi nimeisomea.
Usingekataa shemeji. Mimi nakushauri ungeendelea na hiyo kazi huku kuendelea kusubiri nyingine hiyo taaluma yako. Nilikuwa nakushauri tu hivi.
Echa, ingelikuwa wewe ni ndugu yangu ambaye tumenyonya kifua kimoja cha mama yetu, ningekubali ushauri wako.
Kenny, kama nilivyokuambia kuhusu hii mimba.
Mimi una uhakika kabisa ujauzito huu wa kwangu mimi?
Sasa Kenny, hivi nikudanganye nifaidike na nini?
Sawa, ujauzito ndaulea mimi. Ila kuhusu kukaa na wewe hilo sahau, yani usiwahi kufikiria hata siku moja.
Kenny, Umeniambia maneno gani hayo? Hivi unadhani ulivyokuwa unalala na mimi ulijua mimi dada yako au ni mti ambao huzai matunda?
Toa maneno hayo hapo we malaya. Sikia, mimi siwezi kuishi na wewe. Sijui umenielewa?
Kenny, mimi naondoka. Ila kwa hayo maneno ulioniambia utanitafuta kwa udi na uvumba.
Hayo maneno tu ya uswahilini. Nenda kaongelee huko kwa wavaa madera wenzio huko, sio unaniletea maneno hapa nyumbani kwetu.
Zuena, najua una hasira sana, ila kama mimi nimeshindwa kuwa tabasamu lako na chozi lako, wewe utabaki kuwa hewa yangu inayonifanya niishi kila siku.
Mfariji, sema kilichokuleta, na kama hakuna, naomba uondoke. Sitaki kusikia ngojera zako hapa.
Sawa, hebu punguza hasira kipenzi. Navyozidi kuisikia sauti yako nafarijika sana. Unapozidi kuwa karibu yangu kila muda, huwa nahisi amani imezunguka kumbata letu. Na maana nimekuja hapa ili tuyaweke mambo sawa.
Naomba unisikize kwa makini. Ukimwona Kobe ameinama, ujue anatunga sheria, na kama hutofanya nilichokwambia, ondoka nyumbani kwetu. Kwanza naomba ondoka, unanitia kichefuchefu wako.
Wewe ndo mtu unayetakiwa kufanya kazi katika ofisi hii. Kwa hiyo nakupa siku hii tu za kufikiria, uje na majibu sahihi. Faridi, shangazi yako kanipigia simu, kaniambia kwamba hatoendelea kufuga magolikipa humu ndani. Kasisitiza kasema kwamba kama umekataa kufanya kazi katika ile kampuni, basi utafute nafasi nyingine ya kwenda utoke katika hii nyumba.
Sawa, nimekusikia vizuri sana. Mwambie shangazi asiwe na wasiwasi, mimi nitaondoka kwenye hii nyumba.
Hebu subiri kwanza. Mbona umekubali kuondoka kirahisi rahisi hivyo?
Sedeve, ili uelewe kinachoendelea lazima ujifanye mjinga na mpumbavu, maana njia ya mwongo huwa ni fupi.
Recho, Mfariji bado maamuzi yake ni yale yale, hajabadilisha maamuzi yake hata kidogo.
Saide, kama haiwezekani turejeshe pesa kwenye ile kampuni na tumwambie Mfariji ukweli wote.
Recho, hilo swala haliwezekani hata kidogo, na siwezi nikafanya hivyo.
Kama kwako haiwezekani, Kwangu inawezekana, kwa sababu Mfariji yuko kwenye wakati mgumu, lazima tumtoe kwenye sintofahamu.
Reje, kama umeamua kunisaliti, sawa, jaribu kuweka hiko kitu hadharani, kitakukosti sana.
Sio kama nakusaliti. Huu ni mtego, na huu mtego tupo wote, utatunasa wenyewe. Sure gentleman, lazima tuzibe ufa.
Unaongea ujinga tu.